Kumekuwa na sintofahamu nyingi sana kuhusiana na swala ambalo linaendelea baada ya kifo cha aliyekuwa spika wa bunge la Tanzania, Mheshimiwa Job Ndugai. Baada ya kufariki, unajua Job Ndugai alipitishwa kwenye kura za maoni kuwa kama mgombea mkuu wa jimbo la Kongwa kwa tiketi ya chama cha CCM. Sasa baada ya kufariki kila kitu kikavurugika. Kwa hiyo kuna ishu nyingine ambayo utaratibu mwingine mpya ambao watu wanapaswa kufuata, yani kupiga tena kura, watu tena kuchukua fomu na kuchagua tena mgombea mpya kuwakilisha jimbo la Kongwa kwa upande wa CCM. Sasa kumekuwa na sintofahamu nyingi sana kumhusisha rais wa Yanga ambaye ni Engineer Hersi kwamba amechukua fomu ya kugombea tena baada ya kukatwa kule Kigamboni. So alienda tena kuchukua fomu ya kugombea tena kutia nia katika jimbo la Kongwa ambayo ipo mkoani Dodoma. Yaani ametoka Dar es Salaam Kigamboni, wilaya ya Kigamboni mpaka kwenda Dodoma kwa ajili tena kuchukua fomu. Mind you, Engineer Hersi bado ameonekana kwenye mechi ya Yanga ambayo imechezwa pale kwenye Amahoro Stadium dhidi ya Rayon Sports. So mambo yamekuwa mengi sana, kila mtu akiongea yake. Sasa mapema jana katibu mkuu wa wilaya katibu mkuu wa CCM wilaya ya Kongwa alisema kwamba alitaja mmoja kati ya wagombea ambao walichukua fomu ya kugombea ya kutia nia, yani ili wapitishwe kwenye kura za maoni, na jumla ya watu ambao walichukua fomu zile ni watu 24, na yeye mwenyewe alikiri kwamba amesema kwamba ni kweli Hersi ambaye ni engineer ni miongoni mwa watu wa nafasi ya ubunge ndani ya chama chetu. Subirini taratibu nyingine tutawajulisha, bado tunasubiri majina tuanze kampeni. So alizungumza maneno hayo katibu wa CCM wilaya ya Kongwa na anaitwa Joyce Mkaugala. So alisema hivyo, lakini baada ya muda mfupi baada ya hizi stories sasa kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, Ally Kamwe akiwa kule kule nchini Rwanda aliulizwa swali na waandishi wa habari na kusema kwamba Engineer Hersi hajachukua fomu ya ubunge kwa mara ya pili. So ni kama vile watu wanalificha ficha hili na watu hawajui kwamba wamwamini nani. Ingawa kuna baadhi ya social networks wamepost hizi mambo kuhusiana na kukataa kwamba Engineer Hersi hajachukua fomu mara ya pili, lakini amesikika mkuu wa wilaya ya katika jimbo la Kongwa kwamba kati ya watu ambao wamechukua fomu ya kutia nia tena katika jimbo la Kongwa baada ya Mheshimiwa Job Ndugai kufariki ni Engineer Hersi, na Ally Kamwe amekataa. Sasa sijajua lengo lao lilikuwa ni nini hasa, kama mkuu wa wilaya yeye mwenyewe amethibiti, katibu mkuu wa CCM wilaya ya Kongwa mwenyewe amethibitisha, lakini Engineer Hersi mwenyewe ambaye kutumia kwa kupitia wasemaji wake wanakataa hii. Sasa sijajua kwa nini, labda walitaka hii iwe siri au labda walitaka kuwafanyia watu surprise kutokana na ambacho kinaendelea. Nini maoni yako juu ya hichi ambacho kimetokea? Unadhani ni sahihi Engineer Hersi kuchukua fomu mara ya pili na watu wake wa karibu kukanusha kwenye vyombo vya habari? Vipi kama angepita, kwa sababu unasikia uchaguzi tayari umeshafanyika na amekata tena kwa mara ya pili. Sasa kwa mantiki hiyo, jamani, kama vile mwaka huu hana bahati, lakini hakutaka kuonyesha kwenye mitandao ya kijamii kwamba amechukua fomu mara ya pili. Huenda hata sisi wana Yanga au sisi wananchi na wapenzi wa mpira au wana Simba na wapenzi wetu wa mpira kiujumla wasingekubaliana na hii swala, kama huenda angechukuliwa kama na uchu wa madaraka. Nini maoni yako juu ya ambacho kinaendelea kupitia Engineer Hersi? Drop comment yako hapo chini niambie, lakini pia usisahau kusubscribe ili kuwa mwanafamilia bora wa Line Plus Media. Mimi naitwa Tony, sina la zaidi. Bye bye.